Naomba unga! Naomba unga basi. Naomba unga basi.
Shemwake.
Ah, fresh inakuwaje?
Fresh, shikamoo.
Baba. Kwani umetoka wapi?
Nitoka hapo kwa rafiki yangu.
Kweli. Nani mke wangu yuko wapi?
Mke wako?
Kwani hujui?
Kuna mke wako hapa?
Kwani hujui?
Hayupo, yupo kijiweni huko.
Sawa. Sasa akanishtulie basi.
Shemwake nenda, mimi nenda kanikanika homework sasa hivi.
Mara moja tu rafiki yangu naye bwana.
Shemwake mimi najua nachelewa.
Mimi najua kwamba una kazi lakini mara moja sio kesi, mimi nakusikilizia hapa. Wewe halo mama. Shikamoo. Ah, sawa nakuja sasa hivi.
Pambe?
Da, hii yenyewe kabisa. Sema nini?
Mm.
Nimefurahishwa sana na huduma yako.
Kweli?
Yeah.
Wala usijali, hapa ndo kwa Reina bwana. Unafikiri huduma hizi utazipata wapi hapa kijijini? Lazima ufike kwa watu kama sisi.
Na mimi nimekubali, ndio maana nikaja hapa.
Umeona? Ah, maliza mwaya.
Na leo ungeniambia nini?
Mm.
Kingiwaka.
Ah.
Ungenivuruga kinoma.
Ngoja niongee na mdogo wangu. Kuna nini mdogo wangu?
Shemwake amekuja, amesema ana shida na wewe.
Ah, jamani naye atakunivurusha ndege wangu. Sasa sikia, wewe nenda. Ukifika pale mwambie dada sijamkuta. Ushaelewa? Yeye akisikia hivyo tu mwenyewe ataondoka. Sawa? Mimi nina kazi.
Sawa, lakini usichelewe kurudi, maana njaa inaniuma.
Sielewi.
Sasa sipodeka kwako nikadeka wapi? Si ipo umekata. Alafu Mateso, nikuulize kitu. Hivi tutaishi hivi hadi lini? Kwa sababu siku zinazidi kwenda na maisha yanazidi kwenda mbele.
Mimi nimechoka kila siku kutoroka nyumbani kuja kwako. Yaani na mtaani wanavyotuona hivyo, wanatufikiria vibaya. Mimi nilikuwa nataka tufunge ndoa haraka.
Si kibaya hicho ulichokisema, lakini nimekwambia nipe muda. Swala lako nalifanyia kazi. Hata angekuwa mwanamke mwingine, angekuwa natamani hivyo ambavyo unatamani wewe. Lakini swala halijafikia wakati. Likifikia wakati kila kitu kitakuwa sawa.
Mateso. Kila siku unaniambia nisubiri, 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 nazidi kusubiri. Nachoka eti. Yaani kila ninapomwona mtu yupo katika familia yake na ndoa yake, na mimi natamani kuwa hivyo.
Najua itakuwa inakuuma. Sawa. Lakini wewe mwenyewe swala unalijua la kiuchumi sasa hivi unakopo na uchumi wangu umeyumba. Mwaka huu nimeangukia pua katika kilimo. Na nilitegemea kwamba nikifanikiwa ndo nitafanya hilo swala, lakini imekuwa tofauti. Sasa ningefanyaje?
Hata kama mimi sijakupendea yaani vitu vyako vyovyote, ni upendo wako tu, nahitaji kuishi na wewe. Sasa kwa nini unakuwa mgumu au tuko wengi?
Nadhani kunielewa nilivyokuelewesha. Jaribu kuwa na subra. Ustahimilivu unahitajika. Kila kitu kina wakati wake. Usikasirike bwana.
Nimechoka bwana.
Ndio saizi?
Safi, mambo.
Poa.
Nahitaji huduma.
Huu sio muda wa kazi.
Nimekwambia nahitaji huduma.
Nimekuelewa, ila nakwambia pia huu sio muda wa kazi. Asubuhi yote hii
Sikia nikwambie. Leo kuanzia asubuhi mpaka jioni nahitaji unihudumie mimi tu. Sitaki kinyagolapa yoyote umhudumie hapa. Kwani unahitaji shilingi ngapi?
nataka shilingi ngapi? Wewe una hela kunipa mimi?
Yaani mgodi umedondokea kwako leo.
Aya, nipe 15,000. Zote zangu hizo? Sijali.
Hivi yaani mpaka hapa washafeli. Hii ni dhahiri kabisa wamefeli. Hawawezi kuniroga. Hawawezi kuniroga hata kidogo. Mimi sirogeki. Waulize walishindwa wazee na wazee. Itakuwa wao. Na alitaka kujaribu. Hii ni dhahiri kabisa amefeli. Hawezi kuniroga hata kidogo. Upumbavu wenu pumbavu tu.
Na hii nazi yenu